Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa kibali tena siku ya leo na kunifikisha katika saa hii ningali hai. Pia ameweza kukupa kibali mtoto wa Mungu mahali ulipo kutoka katika pande za nne za dunia, ukaiona siku ya leo au ukifika saa hii ungali hai. Sio kwamba mimi na wewe tulikuwa waadilifu kuwazidi wengine. Kuna mbao wengine waliokuwa waadilifu, lakini kwa muda huyu wanaitwa marehemu. Basi ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu kuiona siku ya leo, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu yeye ambaye ni siku ya sita katika safari yetu ya kuelekea Pentekoste. Ningali na neno tena kuweza kusaidia katika kiroho ili kuelewa zaidi juu ya huyu Roho Mtakatifu. Basi kabla ya kuingia hapo, twende kuomba tena kibali Mwenyezi Mungu, tumupe nafasi, tumukaribishe mwenyewe akatawale kipindi hiki cha neno na cha maombi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako nikisema asante, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Asante kwa kutuwezesha na kutupa nafasi kibali hiki tuione siku ya leo na tuifikie saa hii, kila mmoja ako nayo. Tumeelewa zaidi kama siyo kwa uwezo wetu, sio kwa mamlaka yetu, sio kwa ujanja wetu, lakini ni kwa ajili ya fadhili zako, ni kwa ajili ya neema yako ambaye haiwezi kupimwa. Basi isimamia siku hii na endelee kuwa pamoja nasi na ukatuwezeshe. Na wale waliotuacha, sio kwamba alikuwa wenye dhambi, lakini ni kwa mapenzi ni mapenzi yako e Mwenyezi Mungu. Tumepata na wakati tena kuja mbele zako ili utuweke huru na utupe kibali kamili, mimi pamoja na msikilizaji wangu. E Bwana Yesu, ninaanguka chini ya msalaba wako mtakatifu. Ninajua kazi ya msalaba. Naomba tena nipeleleze. Peleleza moyo wangu, chunguza ndani ya moyo wangu. Bwana, jikuta nimeukosea, basi unikanyange, unifinyange, unioshe, unisafishe kwa damu yako ya thamani. Ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora. Tunapokanyaga ardhi hii tunatenda dhambi, tunapotazama tunayaona yaliyo machafu. Bwana, naomba unirehemu, fua moyo wangu nami nitafuika. Siwezi kuja mbele zako Bwana, lakini naomba nitakase, nisafishe, ili nipate kibali kamili, ili unisogeze karibu ya kiti chako cha enzi kwa ajili ya huduma yako. Achilia matone yako ya damu. Mimi sifikie na siafa, niko chini ya miguu yako Bwana Yesu, lakini niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Na ndio maana ninasema fua moyo wangu nami nifuike, niweze unganisha moyo wangu na moyo wako Bwana Yesu. Asante Mungu wangu, asante Mungu kwa utukufu na damu yako ya thamani. Basi nikubalie nikuwaletea watoto wako wa kiume na kike na wenye wanaotamani kuoshwa kwa damu yako Yesu Mesia. Uwaoshe, uwatakase, uwasafishe, waweke huru. Kila mmoja anaojiweka wazi, anausema umfue moyo wake. Bwana usinyamanze kimya, Bwana usinyamanze kimya. Muoshe Bwana Yesu na umutakase, muweke upya, mupe moyo mpya kulingana kupitia damu yako Bwana Yesu. Asante, utukufu na heshima ni vyako. Basi e Mungu, Tazama, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Basi ninakuomba nijaze neno ya maarifa, nijaze hekima yako, nijaze utulivu wako, niongoze kama vile ulivyokusudia kuniongoza siku ya leo. Bwana, achilia Roho wako afanye kadri mwenyewe anavyotaka kuongoza katika siku ya leo. Naomba tena, tanda neema juu yangu, ongoza neno lako, ni neno lako Bwana. Basi yale uliyoyaweka ndani ya kinywa changu nipe kuyanena kulingana kama vile vile umeyaweka. Naomba Bwana nisiongeze na tena nisipunguze. Roho wako awe kiongozi. Funga midomo yangu kwa wakati na ukafungue kwa wakati wako, maana ongoza neno lolote tikapotoka ndani ya midomo yangu. Naomba kuanzia muda na saa hii, Bwana, chukua midomo yangu, mimi nikuwe chombo, lakini wewe ufanye kazi yako, huduma yako. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo imujenge, imutie nguvu, imupe kuwa na hatua nyingine, kusonga mbele katika kiroho, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wa kanisa lako ambaye ngali katika safari hapa duniani. Basi naamini naweze kuzaa matunda na matunda ya kudumu. Ninafunga e Mungu ile roho ya ulemavu shetani, Ibilisi na watawala wake na wamalaika wake wote, na wakasikia muda na saa hii, hawana mamlaka, hawana mamlaka. Ninafunga mamlaka yote kupitia jina la titatorokosirikitakarakatako, katika jina la Yesu Kristu Bwana na Mwokozi wetu, ninaomba na kuamini, amina. Shalome mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii tena. Nami ni kwamba mtumishi wa Mungu, kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliweza tena kutia moyo wale waliomwamini Kristo, waliomwamini Mungu, ili wasiogope hata wakikumbwa na changamoto, wakiwa katika shida na matatizo. Ninajua kwamba au katika kuteswa, nami ni kwamba inawezekana wewe ni mmoja walio wanaoteswa. Nataka kama mtumishi alivyosema, tujue habari ya Paulo na Sila. Utafanya nini wakati huo katika changamoto? Mtoto wa Mungu, hakuna jinsi ya kufanya. Endelea kuomba, kubali kuomba. Chukua mfano wa Paulo na Sila. Tumusifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu aliongelea kuhusu maandiko matakatifu aliyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wa 25 hadi wa 28. Paulo na Sila walipelekwa gerezani, walifungwa vifungo kwa ajili ya habari njema, kwa ajili ya kumshuhudia Kristo. Kwa nini hawakunyamaza kimya? Hawakunyamaza kimya, waliwanyamazisha. Walisema, usirudie kuitaja hilo jina ya Yesu Kristo Nazareti. Mumewafanya watu wa Yerusalemu kuwa kujua jina hilo. Lakini wenyewe walizidi kushuhudia ufufuo wa Kristo kwa nguvu. Na ndio maana ninakutuma mtoto wa Mungu, ikiwa wewe si uliyojiteua, lakini umeitwa kwa jina la Mungu, umeteuliwa na Mwenyezi Mungu kufanya kazi yake, usiogope.
Haijalishi kuna changamoto na wengine hata watakupinga au na katika na mahali pao na katika kwenye zebeba ukanisa tunapoombea, inawezekana Ibilisi sio afurahie na kazi unayoifanya. Na ndio maana ninakwambia simama imara, uendelee kuomba kama mtumishi wa Mungu alivyosema, na ndiyo msaada utatoka juu kwa Baba, yeye aliyoziumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haijalisha sio wote wanafurahishwa na neema ambayo Mungu amekujalia, au sio wote watafurahishwa na huduma yako, au sio wote watafurahishwa ile fadhili Mungu aliyokujalia. Mara nyingi ugomvi nilifundisha jana na juzi unatokea wapi? Si kwa ule mwovu shetani. Ibilisi afurahie. Na ndio maana nimesema Paulo na Sila akina Petro walipingwa, akasema tumewachoka, tunawachoka, kama vile nabii alivyosema, wewe au tunakuchoka kuwa mahali hapa, usirudie kutoa ujumbe wa Mungu mahali hapa, ni makao matakatifu ya mfalme. Mtoto wa Mungu, haijalishi uko katika changamoto, inawezekana unanisikia, lakini kuna changamoto uko nayo katika huduma yako, katika utumishi wako, kuna changamoto mahali hapo ulipo, katika kundi ya kiroho. Lakini nataka nikwambie, kama we umeitwa kwa jina la Mungu, usiogope, usiogope. Mtumishi wa Mungu, na kabla sijatoa neno au ujumbe siku ya leo, alisema mtumishi wa Mungu akasema, Paulo na Sila walipokuwa gerezani, alikuwepo wafungwa wengine. Walifanya kitu gani? Walimsifu Mungu, walimshukuru Mwenyezi Mungu, walimtukuza Mwenyezi Mungu. Baada ya kutoa manunguniko, hawakutoa manunguniko kama mtumishi wa Mungu alivyosema, wewe unaotoa manunguniko utashindwa, lakini katika sifa na shukurani kuna ushindi. Katika sifa na shukurani kuna kumshusha Mwenyezi Mungu. Mungu anashuka, Mungu anakuja pamoja na wewe. Tumusifu Yesu Kristo. Paulo na Sila walipoendelea kuomba na kusifu, ilichotokea kama mtumishi wa Mungu maandiko asemavyo, halitikisika mahali pale walipokuwa, na milango ya gereza ikajifungua na kamba zilio vifungo zikachanika. Haleluya, haleluya! Kwa nini unaogopa, mtoto wa Mungu? Usiogope na changamoto unazozipitia. Mtumishi wa Mungu ndiye alisema, lakini angalia imani yako, endelea kuomba, endelea kukaza kuomba na kufunga, endelea kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, na Mungu mengine ye mwenyewe hatakupigania, mengine nayo mwachie Mwenyezi Mungu aliyokuteura, aliyokuweka ila kupiganie. Ni kweli Paulo na Sila, mulinzi kama mtumishi wa Mungu alisema, nitarudia baadaye. Mulinzi alipokwenda kuangalia akakuta milango imefunguliwa, akataka kujiua, akasema wafungwa wametoroka. Mtumishi wa Mungu kama alivyosema, lakini Paulo akapaza sauti, hapana, tuko hapa lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ili julikane, hawezi kumfunga Mungu, haiwezekani. Lazima utapingwa, lazima utapingwa. Paulo, mitume waliwapinga, mitume waliwakataza, na wasiweze kutangaza habari njema, wasiweze kumtangaza Kristu. Ni manabii wengi tena waliwakatalia, lakini aliendelea kusimama, waliendelea kuendelesha habari njema. Mtoto wa Mungu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema, angalia imani yako, endelea kuomba, simamia imani yako, naye Mungu, kuta zitaanguka, kuta zitaanguka, bonde na milima itaanguka, Mungu atakupigania. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, nami Naenda katika neno la siku ya leo, itaenda kutusaidia tena. Inatoka katika kitabu cha waraka wa Korinto wa kwanza sura 16, nitasoma mstari wa 8 hadi wa 9. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Lakini nitabaki hapa Efeso mpaka siku ya Pentekoste. Mulango uko wazi kabisa kwa ajili ya kazi yangu muhimu hapa, ingawa wapinzani nao ni wengi. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika tafakari ya neno hili iweze kusaidia katika siku ya leo. Jana nilikuwa nasema naongelea kwamba mtu asiye na huyo roho hataweza kuelewa mambo ya roho. Ndio maana neno sana niliyokuendelea kusimamia ni ile neno iliyo katika kitabu cha Yohani, Injili ya Yohani sura ile ya 16 mstari ule wa 12. Yesu alipokuwa anasema kwamba ninayo bado mengi ya kuambia, lakini hamuweza kuyastamihili, hamuyaweza kuyaelewa. Ukiendelea kusoma ni asema, lakini yule Roho wa Mungu, ila kwa sasa hamuweza kuyastamili, lakini atakapokuja huo Roho wa ukweli atawaongoza katika ukweli. Kwa nini? Inamaanisha gani? Ninakurudilia mtoto wa Mungu. Na ndio maana hii ndio neno ambayo tulisimamia katika hizi siku tisa. Yesu alikuwa na mambo mengi ya kuweza kuyafundisha. Yesu alikuwa na mambo mengi ya kuweza kuyafundisha. Maana yake kuna mambo ambayo hakuweza kuyafundisha. Lakini huyu Roho wa Mungu anapokuja atawafundisha, atawaelekeza, na yale ambayo Yesu hakuweza kuyafundisha atayafunua. Tumusifu Yesu Kristo. Ndiyo maana kwa sababu angewaambia kipindi hicho, wafuasi wake hawangaelewa. Hawangaelewa. Tukisoma katika Marko 10, tukienda usoma, tukiangalia Yesu anawaambia kuhusu, akielezea, akiendelea kuambia kuhusu kifo chake, hawakuweza kumwelewa. Hawakuweza kumwelewa. Walikuwa wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana Yesu anawaambia waziwazi hapa mstari huyu, ninayo bado ningewazungumzia, ningewafundisha, lakini haya anazidi akili zenu, anazidi fikira zenu. Lakini huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawaongoza katika ukweli, kwa sababu hatajifundisha mwenyewe, hatafundisha yale kutoka kwangu. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu. Ndio maana yasema tunahitaji sana nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuwa na karama. Ukifuatilia mafundisho niliyokwenda nafundisha, naamini kwamba unaweza tena, kama hujafungua, ukiandika John Chibantu unaweza kuyaona mafundisho yote niliyokuwa natoa. Waangalie tarehe uweze kusikiliza. Nilisema tunatamani Mungu aweze kushusha karama. Hatuweze kuelewa mafundisho, hatuwezi kuelewa maandiko matakatifu bila kuwa na huyo Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana jana niliongelea, jana kabla nilisema tena nikasema katika kile kitabu cha Wakorinto sura ile ya 2 mstari, nilianza mstari wa 7, ndipo nilizungumza na kuelezea kwamba haiwezi, kama kuna roho itakuwa vigumu. Nilianzia mstari wa 9 nikaendelesha kufika 14, lakini kuna mstari ambao mahala ambapo nasema kwamba mstari wa 13, basi sisi tuwafundisha si kwa maneno tuliyofundishwa na hekima ya kibinadamu, bali kwa maneno tuliyofundishwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu tukiyafunua mambo ya kiroho kwa walio na huyo Roho. Mtu wa kidunia hapokee mambo haya, mambo ya Roho wa Mungu. Kwake mtu huyu mambo hayo ni mapumbafu tupu, yanapita akili yake. Tunafundisha siyo kwamba tumepokea katika ulimwenguni huu, lakini aliyopokea katika ulimwengu wa roho, na anafundishwa na tukitafakari, tukitafsiri yale ambaye ni ya kiroho, tukifunua yale ambaye Mungu Yesu hakuweza kuyafundisha kwa sababu hawangeweza kuelewa. Na ndio maana nasema anafundisha, tunayafundisha wale ambaye walio na huyo Roho Mtakatifu, kwa maana yake hautaweza kuelewa kabla hujamruhusu Roho wa Mungu akae ndani yako. Haleluya, haleluya! Mwachie Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako ila kuwezesha kuelewa maandiko matakatifu, aweze kufundisha, aweze kufunulia siri, aweze kuelekeza yale yaliyofichika, aweze kuyaelewa yale unayoyafundishwa, uweze kuelewa zaidi kile unachokifundishwa. Hautaweza kuelewa. Na ndio maana amesema kwamba anafundisha tukiyafunua mambo ya kiroho kwa walio huyo na roho, kwa walio na huyo roho, kwa sababu mtu wa kidunia, mtu ambao bado hajaelewa, hataweza kuelewa. Hutamfundisha lakini ataelewa. Hatapita sikio ya kulia na akatokea katika sikio ya kushoto. Hata kupitia sikio ya kushoto anapita sikio ya kulia, haelewi unafundisha nini. Lakini kwa wale ambaye Mungu aliwajalia neema, wataelewa na watakuwa kiroho tena zaidi. Tumusifu Yesu Kristo. Na nilifundisha tena kuhusu karama. Nilisema muruhusu. Mara nyingi watumishi wa Mungu au wa huduma anavyoona kwamba amepewa karama, nilitoa mfano ya uombezi, anafikiri kwamba hapa nimetosheka. Hapana. Na leo ninarudia kusema tena, lazima umuombe Roho wa Mungu aende kukujalia, akujalie 1, 2, 3, 4, 5 au karama 7, akukabidhi karama zote kadri ye mwenyewe apendavyo. Roho wa Mungu yeye ambaye anatoa kadri vile anavyotaka. Usiseme kwamba nimemaliza, nimepewa neno ya maarifa. Hapana, unahitaji karama zingine. Unahitaji karama ya kutafsiri lugha, unahitaji karama ya kunena kwa lugha. Kwa nini wengi wanashindwa? Kwa nini Petro alipokuwa naombea Ikwete aliombea katika lugha? Kwa nini watu mara nyingi wanaingizwa katika ulimwenguni ambao ni ulimwenguni hauonekani? Anaozungumza kwa lugha anaongea na Mungu mwenyewe, Mungu ambaye anajua siri, anaojua mahala ambapo kuna shida, kuna matatizo, kama maandiko alivyosema yeye Roho Mtakatifu kutuombea. Warumi 8:26. Maana yake hatujui kuomba. Kuna wakati unafikia ujuu unasema nini, lakini unakuta umeingizwa katika ulimwenguni, katika ule ulimwenguni ambao binadamu mwenzake aweza kaelewa, na Ibilisi aweza kaelewa, Shetani aweza kaelewa umezungumza nini, umeombea ule mgonjwa, umeombea nini, lakini Mungu peke yake yeye aliyokupeleka ameona kwamba kuna msaada unahitajika. Tumusifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Na ndio maana wengi watakasirika, wengi hao watakemea, wengi watakemea. Ndio maana maandiko nasemaje? Msimuzimishe Roho wa Mungu, lakini pima, mupime Roho wa Mungu. Kuna jinsi ya kupima Roho wa Mungu kama, lakini akiwepo ambaye ana kipaji cha upambanuo wa roho, inaonekana hapo tayari, hakuna vya usumbuana. Msimuzimishe Roho wa Mungu. Mara nyingi katika maeneo wanazimisha Roho wa Mungu.
Usimuzimishe, achilia Roho wa Mungu afanye kazi kulingana na matendo kadri anavyotaka. Kama ikikuwa ni Roho wa Mungu, roho wa shetani atazimishwa. Kuna wengi wanafikiri kwamba Roho wa Mungu utamzimisha. Kuna wengi wanafikiri kwamba Roho wa Mungu utamkemea. Paulo na Sila walikemewa, waliwasilisha, msirudie kutamuka neno ya Kristo, msirudie kuleta katika watu mumewajaza huo Yesu ambaye amefufuka. Munaendelea kuambia kama Mungu ye mwenyewe kazi yake haitatimilika, hauwezi. Lazima timize kila ambacho amekusudia kukitimiza. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini roho shetani, mtoto, kama we una Yesu, kama we una Yesu, utamkemea, utamwamuru nyamanza na atanyamanza, kama vile Kristo yeye aliyoamuru mapepo akisema nyamanzeni. Ninajua wahuduma wanajua mahali walipo, wanamwamuru mtu wenye pepo, pepo mchafu nyamanza, na huna mamlaka. Pepo chafu haina mamlaka ya kusema, una uwezo wa kuifunga. Paulo alikuwa naomba na mitume, alikuwa mwanamke mmoja anaenda na tabiri, hawa ni watumishi wa Mungu walio hai, lakini ni pepo. Hao ni watumishi wa Mungu walio hai. Na ndio maana kama Paulo angekuwa na kipaji cha maarifa tu angepata shida. Mama huyo amefanya mara nyingi kadhalika, lakini kwa ajili ile pale ya ufunuo ya upambano wa roho alijua na kutambua kwamba hiyo roho iliyo ndani ya mama siyo ya Mungu. Yeye alikuwa anataka kutimiza mambo yake, alikuwa anawafuata maeneo anapokwenda. Hawa ni muwasikilize, hawa ni watumishi wa Mungu. Lakini Petro ifika wakati anakasirika, akakemea, aligeuka akaiangalia, akamkemea, akasema ondoka ndani ya mama huyu, na kaondoka, kwa sababu ni pepo. Tumia mamlaka uliopewa na Mwenyezi Mungu, tumia karama uliopewa na Mwenyezi Mungu. Achia Roho Mtakatifu atende kazi ndani yako kama vile anavyokusudia kutenda. Roho wa Mungu sio utakapo mwamuru tenda hiki. Kama ingekuwa hivyo, watu watakaamuru watasema, naomba nataka nipate kipaji cha maarifa, ninataka nitafasiri lugha, ninataka ninene kwa lugha. Lakini Roho wa Mungu anatoa, anafanya kadiri mwenyewe anavyotaka. Tumusifu Yesu Kristo. Narudia katika neno hili, mtoto wa Mungu, wengi wamepingwa, kuna matatizo na shida. Inawezekana na unanisikia uko katika changamoto ya kiroho, lakini nimetumwa nikupa habari njema. Neno hili kuja kusaidia mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo katika pande nne za dunia. Najua kwamba Paulo anasema kwamba katika maandiko haya yeye anasema tabakia Efeso, lakini nitabaki hapa Efeso mpaka siku ya Pentekoste. Mulango uko wazi kabisa kwa ajili ya kazi yangu ya muhimu. Haleluya, haleluya! Mulango uko wazi katika utumishi wako. Kama we umemkubali Kristu, ulikubali utimiza kila alichokuitia ufanye. Usihaijalisha wapingazi ni wengi, kama vile alivyosema, waliokuwa wanamtafuta ni wengi, waliokuwa wanataka kumuua ni wengi, lakini anasema ingawa wapinzani nao ni wengi, ingawa wapinzani nao ni wengi, anajua wapinzani ni wengi, anajua kuna mbao wanamtafuta wamuue, kuna mbao hawafurahie na kazi anayoifanya, kuna mbao walio na jaruzi.
Inawezekana na wewe katika huduma yako, katika kazi unayoifanya, kuna ambao hawatafurahia, kuna ambao hawafurahie na kazi unayoifanya, kuna ambao hawafurahie na huduma yako, kuna ambao hawafurahiwe na utumishi wako. Lakini usikufe moyo. Nataka nikupe moyo. Usikufe moyo, mtoto wa Mungu. Haijalishi wapinzani ni wengi. Paulo anasema nitabakia Efeso hadi kufika siku ya Pentekoste, kwa kuwa kwa Kristo mlango uko wazi, kwa sababu ya kazi aliyoifanya, kwa sababu ya huduma yako, kwa sababu ya kazi ya muhimu ya kuwaleta watu kwa Kristo, ya kuwasaidia, ya kuwaonya, ya kuwafariji, ya kuwatia moyo. Kazi yako, mlango uko wazi, mtoto wa Mungu. Usiogope. Inawezekana hii ndio wiki, usiogope, lakini endelea kumsifu Mungu, endelea kumshukuru, endelea kuomba, endelea kujitesa, endelea kutesa mwili wako kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo, naye atakutetea, atakupigania. Haijalishi wapinzani ni wengi. Nimeanza kusema kwamba mwanzo nilianza nisema mtumishi wa Mungu Jesca aliongelea kuhusu Paulo na Sila walipelekwa gerezani. Kwa nini? Walikuwa wametenda kosa gani? Kumtangaza Kristo, kumshuhudia Kristo. Kristo anasema mtateseka na hata kanisani mtafukuzwa, na watakapowafukuza watafikiri wametenda vema, wamefanya vema mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini soma maandiko, Yohani 16, Yohani 16 ndipo anaelezea, ndiye anaelezea kwamba watajua kama ametenda vema, wachani, lakini hawatakuwa watafikiri kwamba wametenda vema, wamemfanyizia Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, simama imara, usiogope. Nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wacha nisome kidogo Yohani sura 16, nisome mstari wa kwanza. Nasema, nimewaambieni hayo kusudi musiache imani yenu. Nimeambieni hayo kusudi. Amekwambia mambo ya mtoto wa Mungu. Wewe baba, kijana, binti, wewe ambao umemchagua Kristo, wewe ambao umeteuliwa, wewe ambao unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, wewe ambao umejitoa kama sadaka. Tumusifu Yesu Kristo. Nimewaambia mambo hayo. Ni nani anazungumza? Yesu anasema nimewaambia mambo hayo kusudi musiache imani yenu. Musiache imani yenu. Usiache imani yako. Usiache imani yako baba, kijana, binti, lakini angalia imani yako. Sikiliza vizuri. Watu watawafukuza. Watu watawafukuza. Narudia tena. Watu watawafukuza nyinyi katika masunagogi yao. Watu watawafukuza katika masinagogi yao. Tumusifu Yesu Kristo. Tunajua ni wengi waliofukuzwa, na tunajua Yesu alipo katika kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 61 alipochukua kitabu hicho kenda kusoma sinagogeni kama roho ya Mungu iko juu yake. Walitawanyika, aliondoka, walianza kufikiria. Mtoto wa Mungu, inawezekana uwe katika changamoto. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe muko katika changamoto, nyinyi watoto wa Mungu, lakini neno hili linakuja kutia moyo tena siku ya leo, inarudilia. Sijui unapitia changamoto gani, lakini nasema kwamba hata katika masinagogi mtafukuzwa, hata katika madhehebu mtafukuzwa, lakini amekwambia haya ili uweze kuchunga imani yako. Haya yatakapotokea, ili uweze kuchunga imani yako. Kipindi hicho watume mitume waliteseka, Walipelekwa gerezani. Tumesikia hata Paulo walivyoingizwa, wanafungwa, wanapigwa viboko, wanajeruhiwa, mambo mabaya, lakini waliendelea kusimama imara. Hawakunyamaza kumtangaza Kristo. Na usinyamaze, mtoto wa Mungu, usiogope baba, kijana, binti, endelea kushuhudia ukweli, endelea kumshuhudia Kristo ambaye amekufa na kufufuka, ambaye amejitoa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ambaye amekubali kupigiliwa mijeledi msalabani, ambaye amekubali kuchomwa mkuki. Yohane 19 mstari wa 34, alivyochomwa mkuki, damu iliyochanganyika na maji ilitiririka. Ni damu, siyo damu ya mnyama iliyotiririka, siyo damu ya mbuzi iliyotiririka, siyo damu ya ng'ombe iliyotiririka, siyo damu ya nguruwe, ya kuku, lakini ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu ya mwana wa Mungu, ni damu ya mfalme wa wafalme ambaye ameketi katika kiti cha enzi. Usiogope kumshuhudia, usiogope kumshuhudia. Hata mapingazi ni wengi, wanaokupinga ni wengi, hata wanao walio nyuma zako wakikupinga ni wengi, lakini kama endelea kusikiliza ushauri wake, endelea kusikiliza sauti ya Mungu, yeye atakuelekeza cha kufanya. Usiogope. Maandiko yamesema hata atawafukuza. Ninaendelea tena kusoma ili iweze kukusaidia mtoto wa Mungu atakapotokea kwako. Kuna wengi ambaye ametokea, lakini waliendelea katika imara na walimuona Kristo, na Mungu hakunyamaza kimya juu ya watoto wake, juu ya mtumishi wake. Anaenda kusema, lakini sasa wakati unakuja, akasema watawafukuza nyinyi katika masinagogi yao, katika masinagogi yao. Maana yake yeye anasema masinagogi yao, kwa maana yake wakishatenga watoto wa Mungu, hakuwa tena ya Mungu, inakuwa yao ya ubinafsi, yao ya biashara, yao ya kuonekana, lakini haiwe tena zibebe ya Mungu. Na ndio maana amesema watawafukuza. Hakusema katika nyumba yangu, katika masinagogi yao, katika mambo yao watawafukuza, watawaondoa. Alisema hayo ili uchunga imani yako atakapotokea, utakapofukuzwa wewe ambao kwa ajili ya kumshuhudia Kristu, kwa ajili ya kujitoa. Lakini musikilize Roho wa Mungu, uende na hekima, utulivu muhimu. Na ndio Petro akasema ni bora tumsikilize Mungu kuliko binadamu, kuliko binadamu. Ni bora ukamsikilize Mwenyezi Mungu kuliko binadamu. Uangalie, usikubali binadamu akuterereze, akupeleke maeneo ambapo unaona kuna shimo. Usiende naye, usiende naye, lakini simamia imani yako, simamia imani yako. Na ndio maana nawaambia wasiwasi hapa, mutateseka, mutateseka na mutafukuzwa maeneo, na wale baadaye mnasikia kwamba tena wakati unakuja ambao kila atakaye waua nyinyi atadhani anahudumia Mungu. Wakati unakuja na kila atakapowaua na kila atakapowafanyia mabaya na kila atakapokufukuza na kila atakapowafukuza atasema kwamba nimefanya vyema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Atajisemea mwenyewe, nimefanya vyema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna mengi ambaye amefichwa macho yake. Tumusifu Yesu Kristo. Atasema nimefanya kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Atawafukuza wateule wa Mungu, atawaondoa walioitwa kwa jina la Mungu ili wafanye kazi, lakini atazani kama amempendeza Mwenyezi Mungu.
Ndio aliyowafuata, aliyowakuta mitume. Waliteseka, walifukuzwa, walipigwa. Lakini tulisikia, weangania imani yako hata kutetea Mungu, kazi yake itaendelea. Kama Paulo asingetangaza, asingejitoa, mpango wa Mwenyezi Mungu ungekwama, nao uweze kukwama. Kila Mungu alichokusudia kufanya, mtoto wa Mungu, alichokitia ukifanye, ukienda kusikiliza hekima ya Mungu, sikiliza sauti ya Mungu zaidi, jifunze kusikiliza Mungu ili uweze utafakari, uweze kutafakari mambo yale unayoyapitia. Shirikisha Mwenyezi Mungu. Kaa, chukua wakati wa kutosha wa ukimya, chukua wakati wa kutosha wa kuongea na Mwenyezi Mungu, na ndipo utaelewa nifanye nini, nifanye nini. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana mtoto wa Mungu, neno la leo lilikuwa inasema, inazungumza kwamba Paulo anaona kama wapinzani ni wengi, lakini anasema waziwazi, mlango wa kazi wa Mungu, kazi ya Bwana umefunguliwa, uko wazi. Nitabakia mahali hapa hata Pentekoste ifike, lakini aendelea hata tutapofika, hata tutapofika pale mbinguni. Endelea kuitangaza habari njema, endelea kufanya huduma. Usiogope, usitishiwe, usiogopeshwe. Mungu aliyokuita iko pamoja na wewe. Mungu aliyokuteua iko pamoja na wewe. Alimwambia Yoshua, Yoshua akamwambia usiogope. Wende ukasome Yoshua sura ya kwanza. Usiogope, niko pamoja nawe, ukienda kufuata sheria yangu na ukienda kumtii Mwenyezi Mungu, ukienda kumtii Mwenyezi Mungu, haijalishi katika changamoto, uko katika mapingano namna gani, angania imani yako. Walikuwa nafikiri kwamba Paulo na Sila wameweka gerezani, kinachopakiwa ni kwenda wakawauia pale kama wengine mitume waliowafanya. Lakini Mungu kazi yake ilikuwa bado haijakamilika. Habari njema ilikuwa bado haijafika maeneo ambayo nataka mtumishi wa Mungu waifikishe. Na ndio maana anatuma malaika walipoomba na kumsifu katika shida na changamoto. Enda ukamsifu Mwenyezi Mungu, enda ukamuinue Mwenyezi Mungu, enda ukamwabudu Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Usiogope kama umeteuliwa, fanya kazi kama askari mpendezaye aliyemteula. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana amesema kwamba katika kitabu cha Yohani sura 16 ambaye amesema kwamba watafikiri kwamba watawafukuza na kuwaondoa, na wao wanayowatendea mambo hayo watazani wako wanatendea Mwenyezi Mungu, wako wanamtetea Mwenyezi Mungu, wako wanamuinua Mwenyezi Mungu, wako wanatenda mambo mazuri mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu, lakini ni kujiletea adhabu juu ya Mwenyezi Mungu, juu ya Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema kwamba yoyote atakapozalisha mtoto wangu, huyo mtoto wa wao ni bora angetupwa amewekewa jiwe na katupwa baharini. Mtoto wa Mungu, haijalishi uko katika changamoto, ninakuomba endelea kuomba, endelea kusimama, endelea kuomba na wale mlio pamoja, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, endelea kumsihi Mwenyezi Mungu katika changamoto, endelea kufunga na kuomba, endelea kujitesa kwa ajili ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, naye Mungu atashuka, naye Mungu atapigana na wanaopigana na wewe, naye Mungu atapingana na wanaopingana na nyinyi. Ukisoma vizuri katika Matendo ya Mitume ndipo utaelewa changamoto ya utumishi walipokuwa na wale ambao wamekutana na mitume, lakini hawakufa moyo, waliendelea kusonga mbele na ile kazi ya Bwana ikaendelea kusonga mbele. Na ndio maana anasema tena, watawatendeni mambo hayo kwa sababu hawamjui Baba wala Hawanijui mimi. Sasa yake itakapofika, mkumbuke kwamba niliwaambieni. Nilisema kwamba aliwaambia wataondoeni, watawafukuzeni nyinyi katika masinagogi yao. Na hapa chini ameweka waziwazi, maana yake amesema basi au hawakuweza kumjua, hawakuweza kumtambua, zani watawatendeni mambo haya kwa sababu hawamjui Baba. Anasema mjue, hawajamfahamu, hawajamruhusu Roho wa Mungu ili wamjue. Jana nilisema na leo ninasema, muruhusu Roho wa Mungu ila uweze kukaa ndani yako, ila kuelezeye, ila kwambie mabaya, akwambie na mema. Tumusifu Yesu Kristo. Nikasema katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya ile ya 4 mstari wa 24, nasema Mungu ni roho. Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na ukweli. Lakini watakupinga, watakuonea jarusi. Mahali ulipo kaka, baba, mama, usiogope, kwa sababu sio wote walioweza kupata neema hiyo, na kwa kungoja au kuomba watajaa wivu. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo, endelea kumsihi Mwenyezi Mungu. Lakini kama wewe ni wewe, muombe Mwenyezi Mungu akujalie neema, akupe utafakari, aweze kuelekeza, akufundishe, mufungulie moyo. Roho Mtakatifu akaingia ndani yako ili uweze kujua siri ya Mwenyezi Mungu. Nilitoa mfano sehemu moja, na leo nataka nitoe mfano. Mtoto wa Mungu ikusaidie. Munajua kama kuna chakula kitamu, kama mama wa baba wa binti akipiga chakula, na chakula hicho kikishapikiwa, chakula hicho wanaweka chumvi, au wewe wanakuambia kwamba wewe ndio onje usikie kama chumvi. Kama hujaonja utajua kama katika chakula kuna chumvi. Jina la Yesu lipewe sifa. Utajua katika chakula kuna chumvi cha kuenea, au kuna chumvi, au chumvi hakijatoshelesha, au chumvi kinazidi. Wende ukatafakari swali hiyo, mtoto wa Mungu, mahali ulipo, utajipa jibu, na kazi ya Roho Mtakatifu hautaweza kuelewa, na kabla hujaingia katika hali hiyo itakuwa vigumu, mambo ya kiroho. Na ndio maana asema katika pale niliposema waraka wa Korinto wa pili, maana ambapo nimesema mstari wa 13 nikiendelea, anatafakari hayo kwa tafakari mambo ya kiroho kwa wale walio na roho. Kakuwa na roho huyo itakuwa vigumu kuelewa. Na ndio maana nimesema, nimetoa mfano huyu kusaidia baba kijana. Chakula kilichopikwa hauwezi ukajua kwamba kama wakakuita, hautajua kama kuna wameweka chumvi. Utajuaje? Utajua kama wameweka chumvi cha kuzidi au chumvi hakijatoshelesha. Yule aliyoonja, yule atakapogusa kidogo, akiweka kwenye ulimi wake na kuonja chakula hicho, atajua chakula hiki ni kitamu, chumvi kinatosha. Hawatasema chumvi hakijatosha, hawatasema mumeweka chumvi chingi. Tumusifu Yesu Kristo. Naamini haya ya siku ya leo, mtoto wa Mungu akusaidie kuendelea kuangalia imani yako, kuendelea kubakia Efeso, kuendelea kubakia mahali ulipo, unaofanyia huduma, unaojitoa, ili jina la Yesu lizidi kuinuliwa, azidi kuinuliwa juu, azidi kuwakusanya kondo wao, kuwaleta. Roho wa Mungu akija ndani yako, cha kwanza atakapoondolea ni hofu, kwa sababu hamujapewa roho wa hofu. Ni hofu na iondoa. Na ndio maana katika changamoto, katika mbinu, muombe Mwenyezi Mungu Haijalisha wapinzani ni wengi, wameinuka kwa kupinga, wamekusanyika, wameungana. Angalia vikao inafanyika juu yako, juu ya wewe mama, juu ya wewe baba, lakini unachokifanya, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kusimama imara, endelea kutafuta uso wa Mungu, endelea kufunga na kuomba, endelea kumwambia Mungu, pigana na wale wanaopigana na nami. Anawajua yeye, atashughulika, wewe atashughulika. Aliwapigania wana wa Israeli ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Aliwapigania Paulo na Sila, akawafungulia kutoka katika gerezani, ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Naye ataweza kusaidia tena waliokuweka katika vifungo, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, uliokuwa katika vifungo mbalimbali, uko katika kifungo cha ndoa, uko katika kifungo cha uzinzi, uko katika kifungo cha uongo, uko katika kifungo mbalimbali, lakini mruhusu Roho wa Mungu inakuja katika siku ya leo aje kufungua. Mruhusu Roho wa Mungu aje kuweza kufungua, hakufungue, hakutoe maeneo ulipo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya magonjwa ya kuteseka kila mara, kila mara. Lakini mwambie Yesu, naomba nitoe katika kifungo hiki, kama yule ule kipofu alivyomwambia, naomba Bwana Yesu nione, nitazame, na kamfungua macho. Nawe mwambie siku ya leo, wende kumwambia, ambia. Lakini kabla sijaendelea katika kipindi kingine, naomba maombi yakusaidie. Naomba neno la leo ikujenge, ikutie moyo, ikuinue tena, ikutie nguvu tena ya kuendelea katika safari yako ya kuelekea mbinguni. Ukijua hata ikuwa kwenye changamoto, hata nikipitia katika bonde, hata nikipitia kwenye milima mikubwa, nitaendelea kuangalia imani yangu, nitaendelea kusimama imara. Ninajua Mungu ananilinda, ninajua Mungu atazidi kunitetea, natakutetea. Amekwambia, amekufundisha, na uzidi kusoma maandiko, atakusaidia zaidi. Unajua maandiko wengi, ndio maana inasema, kila ninasema tuombe Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ashuke ulimwenguni na njia ya Roho Mtakatifu. Ombe watumishi wa Mungu ili Roho Mtakatifu awashukie, na hasa kipindi hiki, ili waweze kupokea uwerezo wa kufundisha. Roho wa Mungu anahitajika. Tunahitaji Pentekoste mpya, Pentekoste ya mitume kama ile ya mitume. Habari njema ikaendelee kusonga mbele, ufunuo wa Mungu ukazidi, Mungu azidi kujifunua kati ya walio wake, ili hakuna kuongozwa tena na akili, hakuna kuongozwa akili ya kibinadamu, hekima ya kiulimwengu, lakini hekima ya mbinguni ambaye itakuongoza katika maeneo yote unayofanya, katika huduma, katika utumishi, katika kuwasimamia binadamu, katika kufundisha, mahali popote ulipo. Inawezekana wewe ni daktari, inawezekana wewe ni mwalimu, kulingana mahali popote ulipo. Wewe ni mfanyabiashara, kulingana mahali wewe, mahali popote, lakini inahitajika Roho wa Mungu. Basi mtoto wa Mungu, haya kusaidie. Tuzidi kusema njoo Roho Mtakatifu ukaipe ulimwenguni sura mpya. Karibu Roho wa Mungu, Roho wa ukweli, ukatuongoze katika ukweli wako. Karibu Roho wa Mungu, wewe ambaye ni mfariji, ukatufariji. Karibu Roho wa Mungu, wewe ambaye ni mtendaji, ukatende mambo makuu ndani yetu. Karibu Roho wa Mungu, wewe wa amani, ukaleta amani ndani ya watoto wako kutoka mataifa yote katika pande nne za dunia. Karibu Roho wa Mungu, Roho wa ukweli, utufundishe kujua ukweli, utuongoze katika ukweli. Karibu Roho wa Mungu, ukaongoze kanisa yako ambaye iko safarini kuelekea mbinguni. Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu. Mahali ulipo kila siku, Kila wakati endelea kumwomba Mungu ashushe Roho Mtakatifu. Duniani ina njaa sana, ina njaa sana na huyu Roho Mtakatifu. Walio dunia wana kiu na Roho Mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi tunaingia wakati wa kuomba, wa kuombea mahitaji. Mtoto wa Mungu, tunasikia kwamba kama mtumishi wa Mungu Jesca alichosema, tulisikia kwamba Paulo hawakuweza kujibiwa au kufunguliwa kwa ajili ya manunguniko. Kama mtumishi tena alivyosema, wana wa Israeli walivyonungunika, Mungu hakuwasikiliza. Kwanza Mungu ilimchukiza. Mungu alichukizwa na manunguniko yake. Alichukizwa na manunguniko yao. Na ndio maana mtoto wa Mungu, nawe mahali ulipo, katika changamoto ulimo, katika changamoto ya ndoa, katika changamoto ya uchumi, katika changamoto ya uchumba, katika changamoto ya kazi, katika changamoto ya biashara vyako au kampani yako au mahali popote, katika changamoto ya huduma yako, ya utumishi wako, una changamoto, inawezekana nilikuwa ya kwako, lakini leo ili uweze kujua, basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu. Ni kuomba Mungu. Paulo aliondolewa na Paulo na Sila, kamba zilikatika kwa ajili ya sifa na maombi, kwa ajili ya sifa na shukurani. Na muda na saa hii kuna kamba zinaenda kukatika, kuna kamba zitakatika kwa yule anaoamini, anayokwenda kusifu pamoja nami, anaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nami. Ikiwa wewe ni mgonjwa, unaenda kuomba pamoja na mimi, unaenda kusikiliza maombi haya, unaenda kupiga magoti ukiomba pamoja nami, basi mtoto wa Mungu, naomba ukainue mkono wako kwa ishara ya imani. Ishara, mara maana yasema ishara, onesha imani. Imani ishara ni kutii. Weka kichwani, inawezekana unasumbuliwa. Weka mahali hapo unasumbuliwa na mishipa ya macho, uombe damu ya Yesu ikaguse, ikatengeneze macho yako. Weka mahali hapa kifuani, kama unaumia mwili wote, hawezi kugusa mwili wote, basi weka hapa kifuani na ukaite damu ya Yesu ni rehemu, damu ya Yesu niponye roho na mwili. Weka mahali pale unapoumia, jiweke wazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama hujasamehe anza usamehe, kama hujasamehe anza usamehe, anza ufanye toba, msamaha na toba, ili damu ya Yesu iweze kupata nafasi, ili damu ya Yesu iweze kukuponya. Damu ya Yesu ikuponye roho na itakuponya na mwili. Ikikuponya roho itakuponya na mwili. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Tunaenda kuomba, jiweke wazi. Mungu, Roho wa Mungu anachunguza na yale yaliyo ndani. Haijalishi umeteseka, haijalishi umemeza mambo ya uchawi, mambo ya sumu, uende kuitapika na useme tapii kutoke kwa jina la Yesu, kwa jina la mwana wa kondoo. Inawezekana kuna mambo umebeba muda mrefu ndani ya tumbo lako. Shika tumbo lako na umwambie Yesu, towesha yaliyomenitesa, imekwisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe ambao unaitwa Mutasa, shika tumbo lako, shika tumbo lako kwa imani na ukamwomba yaliyo muumbaji Mungu aliyotenda yale ambayo binadamu na hafikiri kama anaweza utendeka. Maandiko yanasema Luka 18 mstari wa 27, isiyowezekana mbele ya binadamu, mbele ya Mwenyezi Mungu inawezekana. Usiogope, haijalishi uko katika unapumulia katika mipira, mafua amefungwa, leo anaenda kufunguliwa, leo unaenda kuwa huru. Kwa imani yako utafunguliwa, usishangale, lakini utukufu na utamrudilia Mwenyezi Mungu, utamrudilia Mwenyezi Mungu. Wewe ulio na maumivu ndani ya rubavuni mwako, basi weka ndani, weka mkono wako. Wewe ulio na kitunda, ulio na kitono ndani ya tumbo, ulio na amekwambia kuna kitundo kimevimba, kuna kidonda kimevimba, basi weka mkono ndani ya tumbo lako, uamini, mwambie Yesu, kutana na kivimbe hiki, usishangale kikitoweka. Wewe ulio na maumivu katika miguu yako, weka mkono. Wewe ambao mguu umevimba, wewe ambao umeteseka, weka mkono. Shika pete ya ndoa.
Kwa ishara ya imani, walio na matatizo ya ndoa, shika pete ya ndoa, shika cheti chako cha diploma uliopewa. Wewe unahitaji kazi, tumulilie Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye aliye na kazi zote. Wewe unahitaji kuolewa, piga magoti uombe. Mungu mwanaume mwema anatoa kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu. Wewe unahitaji amani ndani ya familia yako, tumuombe Mungu ashusha amani. Yeye ndiye amani, yeye ndiye furaha, akalete furaha tena ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Usijiachilie mtoto wa Mungu, usijiachilie, lakini uombe. Tunaomba, tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Basi kwa ajili ya neno lako umetuambia siku ya leo, Bwana, ninaomba ikiweze kuwajenga watoto wako, iwainue tena, iwatie moyo, iwafariji, iwaongezee nguvu katika safari ya utumishi, waweze kwenda katika changamoto, wakuone Bwana, usiwachilie kamwe. Neno hili naamini itawajenga tena, itawatia nguvu tena watumishi wako, wahuduma wako, wanaohitaji kukutumikia, wanaokutumikia wakipita katika changamoto, wanaopita katika bonde na milima, lakini wakiona kama wewe ndio Mungu, wewe uliowatetea mitume, wewe uliomtoa Paulo na hasira, wewe uliomtoa Petro, wewe uliomtoa gerezani, ni wewe Mungu wenye nguvu na mamlaka. Basi ninaomba kwa wale ambaye wamekuja mbele zako wanalia, wanahitaji kufahamu zaidi, wanahitaji Bwana leo kuweza kuungana na wewe. Wanaomba waondolee ule mumea ambayo mumea unawatesa, umea wa usharati, umea wa uzinzi wa uongo, mumea wa kiburi, majivuno, jaruzi, uweze kuweza kuiondoa ili waweze kujazwa Roho wako, ili waweze kupata nguvu yako. Mtumishi wake aliposema neno lake nasema, tubuni na mkiamini Injili na mtaokoka na mtapata yule msaidizi. Basi hao mumea wote ambaye Mungu akupanda ndani yako, wewe baba, kijana, mama, binti, katika muda na saa hii inaenda kuondoa. Hata kuta za shetani zitafungwa, hata kuta zitaanguka, milango ya kuzimu itafungwa, na kuamuru shetani na muda na saa ukasikie kile ambacho umeweka ndani ya mtoto huyo kinaenda utoweka. Chukua chako ili Mungu aweke chake, ambaye ndiye muumbaji kuanzia muda na saa hii. Basi ninaomba moto, moto wa Mungu ende kushuka, ondoa uzinzi ndani ya mama huyo, ondoa usharati, ondoe majivuno ndani ya dada huyo, ondoe jaruzi ndani ya binti huyo, ondoe yaliyotambaa hafai, ondoe wizi, ondoe wizi. Angalia Bwana, siyo nyumba ya kahaba, hiyo ni nyumba yako. Basi pendo kaondoe na shetani akasikie muda na saa hii, washa moto Baba, kwa uwezo wa rikataka santoroko sirikita takoroko sirikitaka rakatako, kuta zinaanguka, kamba zinakatika, pepo ya usharati, pepo ya uongo, ya uzinzi, pepo ya majivuno, ya jaruzi, ondoka ndani ya mama huyo, ondoka ndani ya binti huyo, toka kwa jina la Yesu. Tika tata, tika tata, tako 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 tako, toka kwa jina la Yesu. Unaachilia kabisa, unaachilia makao hayo sio makao yako, hiyo sio nyumba yako. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina lililozidi majina yote, achilia mama huyo, achilia mama huyo, achilia. Sio mdomo wake, si mdomo wa uongo, sio mdomo wa uongo. Anahitaji mdomo wa kusema ukweli, mdomo wa kusoma neno la Mungu. Mwachilie. Hayo sio makao ya usharati na uzinzi. Shetani ondoka, na tena usipate nafasi, usirudie tena. Ninanyunyuzia damu ya Yesu, ninanyunyuzia damu ya Yesu.
Bwana, ninaomba ukapande moyo mpya wako. Ulisema nitawanyunyuzia maji, nitaweka moyo mpya. Basi ondoa ule moyo utaka vitu, ule moyo ambayo ulikuwa ndani yao. Achilia moyo wako, moyo wa hekima, moyo rika santa rakasa totikatantosirikisako rakasako sikarikasako. Pokea moyo wa hekima, moyo wa utii, moyo wa utulivu, moyo wa maarifa. Endelea kupokea mtoto wa Mungu, pokea katika muda na saa hii, ambaye katika muda na saa hii, pokea upendo, pokea furaha. Rasarakosoko rikasantarakosorokotika rikatakasantorokotika rikasantorokotika. Pokea furaha, pokea katika muda na saa hii. Umehuzunika muda mrefu, umelia muda mrefu, mara ambapo ameondoka hasira, haingie furaha. Asante Roho wa Mungu, we unatosha. Basi ninawaleta watoto wako ambao wako wazi katika muda na saa hii. Ninaombe watoto wako walio katika changamoto na hata katika kipindi hiki, Bwana uwajaze nguvu, na ulivyowatetea wakina Paulo na Sila. Kuna wengi umesema maneno yako, imesema wapinganizi ni wengi, lakini mlango uko wazi, mlango uko wazi wa amani ndani ya ndoa ya mama huyo, mlango uko wazi ndani ya watoto wake, ndani ya kazi yake, ndani ya uchumi wake. Bwana ukaingilie, ndani ya magonjwa yake, ndani ya mateso ya magonjwa, Bwana ukaingilie. Endelea kutembea Bwana Yesu, tembelea mmoja baada ya mwingine, walio hospitalini, wanaoteseka na magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya meno, magonjwa ya vidonda, vidonda ya stoma, magonjwa ya asthma, magonjwa mengine yanayomtesa mtoto wa Mungu. Na muda na huyo Yesu anashughulika. Yesu anashughulika na mwili wako mtoto wa Mungu. Endelea kuita damu ya Yesu. Kuna nguvu, kuna uponyaji. Yanaratanto sirikatantolokosoko rakatantolokosorokotika rakasanto rikasanto. Damu ya Yesu inapita ndani ya ziwa yako, inapita ndani ya mguu wako, inapita ndani ya jicho lako, inapita ndani ya kiuno chako, inapita ndani ya kiganja chako ambacho kimevimba. Ratasontorokosirikata takorokotika rikasanto, inavunja na kuharibu. Haijalishi umemeza sumu, inaenda kuondoa kwa jina la Yesu. Naamuru kutapika, tapika wewe muda na saa hii ambayo umemeza sumu mahali ulipo, muda na saa hii imekutesa muda mrefu, imekutesa muda mrefu, lakini wakati umefika, wakati umefika, kwa jina la Yesu achilia yale ambayo sio yake Mungu. Anaenda kuondoka, anatoka kutoka ndani ya tumbo lako, anatoweka, anatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Angalia waliofungwa mafua, muda na saa unayosumbuliwa kupumua, lakini ninaachilia damu ya Yesu, damu yako Yesu ipite ndani ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo, binti huyo aliyo na mafua amefungwa. Haijalishi uko hospitalini, uko nyumbani, damu naita sio damu ya mnyama, ni damu yako we mwana wa kondoo, ni damu yako iliyomwagwa msalabani, ni damu yako kulingana na Yohana 19 heye 19:34. Ni damu yake iliyotoka ulipochoma mkuki, ikamponya mama huyo, ikaunganisha mishipa hiyo, ikaunganisha mifupa hiyo. Mtoto wako haweza kuwa na huru. Asante garita soto rikatakasirika tanto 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 tanto. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wenye nguvu na mamlaka, asante kuweka huru watoto wako, asante kuwanyoshea mkono, asante kuwafariji, asante kuwainua tena, asante kuwaponya, asante Bwana, utukufu na heshima ikurudilie. Tazama, anahitaji kazi, anahitaji uchumi. Bwana usinyamanze kimya. Anahitaji amani ndani ya ofisi yake, ndani ya familia yake. Anahitaji baraka. Bariki mmoja Bwana, mmoja baada ya mwingine, kwa damu yake ya thamani. Bwana kabariki uchumi wake. Angalia Bwana, Haijalishi watalipa nini kodi, Mungu milango yako haihesabike. Haijalishi watajitibisha namna gani, Mungu msimamie mama huyo, msimamie anaokulilia Bwana, msimamie, usimwachilie kamwe, mutetee Bwana Yesu, mufungulie milango Bwana. Wewe Mungu lisema, wewe Mungu lisema hautawaachilia. Haijalishi ni yatima, haijalishi ni mjane, haijalishi ni maskini, lakini ninasema Bwana Yesu, shughulika na shida yake, shughulika na tatizo yake. Wewe Mungu, wewe ndio baba wa baba wa yatima, wewe ndio unaowafariji, wewe ndio mume wa ujane. Rapasantirikanto tantikisirika tokorokosirikitonto. E Mungu wenye nguvu na mamlaka, basi ninakuachia ukatende kulingana na makusudi yako. Nina imani na wewe, ninajua kazi zako. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni jamadari mkuu Jehova, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale unaoenda kuwagusa, asante kwa wale unawatoa katika shida na matatizo, asante kwa wale unawapa amani ndani ya ndoa zao, asante kwa wale umewapa kazi, asante kwa wale ambao utawapa wachumba wema. Asante Mungu kwa yale yote utatendea kila mtoto wako wa kiume na kike kulingana na mapenzi yako. Basi utukufu na heshima nikurudilie, e Mwenyezi Mungu. Mimi niko chini ya miguu yako, nina imani na maneno na neno lako, nami nitatujalia na yale yote ambayo tukuweza kuyaomba, mahitaji sikuweza kuinua ya watoto wako. Roho wa Mungu, kamilisha wewe mwaminifu. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Lakini pia endelea kujenga nyumba yako ya mbinguni. Haijalishi changamoto ni nyingi, wapinzani ni wengine, lakini songa mbele. Endelea tazama msalabani, nyosha moja kwa moja, mguu wako usirudie nyuma, lakini ukitazama, tazama mwamba uliochomwa mkuki, ni Yesu Kristo mwamba. Basi usisahau Yesu anakupenda, Mungu anakupenda, mtoto wa Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, isipokuwa tu hapende dhambi. Basi na mimi pia ninakupenda, ninakutakia wakati mwema, shughuli njema. Basi Mwenyezi Mungu akipenda, tutazidi siku ya kesho. Usisahau kwamba mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Hapa duniani sio makao yetu. Tenda mema ungali unapumua. Kwa heri.